Billionea mpya kuibuka nchini Tanzania baada ya wengine kusikika. Naye huyu sio mwingine bali ni mchimbaji mdogo mdogo. Alikuwa mchimbaji mdogo mdogo akiitwa kwa jina la Saniniu Laizer katika machimbo ya Tanzanite, madini ya Tanzanite huko Mirerani, ambapo ameibuka bilionea kwa kuwa kupata jiwe ambalo kiukweli lilivyothaminishwa limetengeneza pesa ndefu. Kuna mtu mmoja hapa alisema kuwa mzee Laizer mchimbaji wa Mirerani amekaa miaka 17 bila kutoa hata jiwe moja la shilingi 10,000. Leo hii katoa jiwe moja tu la thamani ya bilioni 7.9. Sasa wizara imeweza kutambuaje? Wizara imesema na watu wengine wamesema. Wizara ya Madini leo imemtambua rasmi mchimbaji mdogo Saniniu Laizer kuwa bilionea. Laizer amepata mawe makubwa mawili ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8, ambapo mchangano wake uko hivi: moja lina kilo 9.2 na lina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 4.5, fedha za Kitanzania bilioni 4.5. Na jiwe la pili hilo hilo la madini ya Tanzanite, jiwe la pili lina kilo 5.8 lina thamani ya bilioni 3.3. Kwa hiyo Wizara ya Madini imemtambua rasmi mchimbaji mdogo ambaye amekaa miaka 17 hakuwahi kupata hata jiwe ambalo liliwahi kuzidi katika bei ya shilingi 10,000, lakini amekaza buti, amekuja kupata mawe mawili ambayo kwa jumla anatengeneza fedha za Kitanzania bilioni 7.8, ambalo moja lina kilo 9.2, thamani yake inakuwa ni bilioni 4.5, na la pili lina kilo 5.8 lina thamani ya bilioni 3.3. Na baadaye Rais Magufuli amempigia simu Waziri Biteko ambaye anahusika na masuala ya madini, wakati serikali ikikabidhiwa madini ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8 iliyoyanunua kwa mchimbaji mdogo Saniniu Laizer. Na Rais Magufuli alisema hivi: "Hongera Laizer, najua unakwenda kutafuta mwanamke mwingine, ukatafute mke wa Kisukuma." Alisema Magufuli kiutani hivyo. Umeona kwamba kwa sababu amepata pesa ndefu anaenda kutafuta mke mwingine, akamwambia basi akatafute mke wa Kisukuma hivyo. Nampongeza Laizer, hii ndio faida ya wachimbaji wadogo. Inadhihirisha Watanzania ni matajiri na Tanzania ni tajiri. Tanzanite haipatikani pengine zaidi ya Tanzania. Na kupongeza waziri wa madini, Wizara ya Fedha, gavana, viongozi wa Manyara, Kilimanjaro pamoja na Arusha na wananchi wa Simanjiro. Hongera wizara kwa kuamua kuinunua ile Tanzanite, kwa sababu kama angeweza kuiuza yeye mwenyewe kwa wazungu na nini, pengine asingepata pesa ndefu kiasi hicho, lakini waliamua kununua wenyewe. Na serikali iliamua kununua baada ya ujumbe wa waziri wa maliasili. Waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla alisema kuwa mawe ambayo mchimbaji Saniniu Laizer ameiuzia serikali kwa shilingi bilioni 7.8 ndiyo makubwa zaidi ya Tanzanite duniani, na kusema watafanya mazungumzo serikalini kuona uwezekano wa kuyafanya kuwa kivutio cha utalii. Inabidi ufahamu kuwa Tanzanite kubwa kuliko zote kuwahi kuchimbwa imepatikana Tanzania kupitia kwa mchimbaji mdogo Saniniu Laizer. Kabla ya hapa kulikuwa na jiwe kubwa lenye rekodi ambalo lilichimbwa na kampuni ya Tanzanite One na kuuzwa Thailand, ambako linatumika kama kivutio cha utalii. Tunaendelea kuzungumza ndani ya serikali ya Tanzania kuona uwezekano wa kuyafanya mawe haya kuwa kivutio cha utalii. Ni waziri wa maliasili Dr. Hamisi Kigwangalla alisema hayo baada ya huyu mchimbaji mdogo kuibuka bilionea kwa kupata mawe mawili ambayo yamegharimu fedha za Kitanzania bilioni 7.8. Bilionea mpya Bwana Saniniu Laizer akiwa na bilioni 7.8 na jiwe limenunuliwa na serikali. Pengine wangenunua wazungu wangeweza kupiga chenga na nini akapata pesa ndogo zaidi hapo, lakini kutokana na serikali ya Magufuli imeweza kufadhili hicho kitu na wameweza kumtoa kidedea. Kuna picha nyingine zinasambaa. Kuna mdada mmoja akajiposti akionyesha picha yake yeye pamoja na bwana Saniniu Laizer kwamba till death do us apart, kwamba anatangaza nia kidogo awe pale baby mama.
Kwa hiyo watu wengi, na atapata ndugu wengi, atapokea simu nyingi wa madeni na nini, vitu kama hivyo. Lakini maisha ndivyo hivyo, hayahitaji kukata tamaa, kwa sababu amekaa siku kumi na nani, miaka 17, amekaa miaka 17 bila kupata jiwe ambalo liliwahi kuzidi shilingi 10,000 kwa maelezo. Na kuna mtu mmoja hapa katika Twitter anaitwa Ivan Tarimo, ambapo hata Ummy Mwalimu ameweza kulike hiyo posti akisema kuwa hongera Bilioni Laizer, ukiamua kununua hati fungani za miaka 20 za serikali kwa huu mzigo utapata riba ya bilioni 1.218 kila mwaka kwa miaka 20, yaani milioni 609 kila baada ya miezi 6, milioni 101.5 kwa mwezi, milioni 3.3 kwa siku, 139,000 kwa saa, bila kushika chepe tena. Kwa hiyo umaskini bye bye. Hiyo hapo ndo overview ya huyu tajiri mpya ambaye amepatikana, kwa sababu amekuwa tajiri. Rais Magufuli naye ame appreciate, ameweza kuongea na Rais Magufuli, ameweza kufahamika nchi nzima. Kikweli ukipata hela utafahamika, kitakachobaki ni tabia yako ifahamike. This is Focus Digital, the center of your interest. Keep in touch with us.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.